Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kama sio strategy nzuri ya mwalimu, tungetoka na ushindi mkubwa kama ambao tuliupata juzi. Juzi tulishinda goli 7. Ally Kamwe akasema tumewaokota watu ambao hawana uwezo. Lakini leo Simba wamecheza nao wamefunga goli 4 tu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wale sio kuwa walikuwa hawana uwezo tu, lakini pia walicheza na timu ambayo ina uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Young Africa.
Pengine labda mlitumia madhaifu ambayo ingizo la wachezaji wapya ambao wameingia kutokuwa na chemistry ndio mkaweza kuadhibu ile.
Sasa hiyo ni juu yao wao, kwa sababu usajili unafanyika pamoja timu zote. Kwa hiyo wao walifanya usajili kama tulivyofanya sisi. Swala la chemistry, sio mnakwenda sio pre-season, sio ni hiyo inabaki kwenye klabu husika. Sisi wala haituhusu. Kwa hiyo kama wana chemistry au wana physics ni wao, sio sisi.
Pengine Young Africans walikuwa na mechi ngumu dhidi ya Simba. Leo naona kama wamefeli dhidi ya JKT. Pengine unadhani wamefeli wapi leo?
Kwenye mpira wa wanawake humu, nimesema kwamba imeongezeka Yanga kuonyesha kwamba kuna ugumu. Lakini zilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaweza zikakupa ugumu sana, Yanga na JKT, yani Simba na JKT. Kwa hiyo juzi kweli walikuwa na mechi ngumu, I believe, lakini ni mechi ambayo hata wao wanaona jinsi walivyoianza mechi, Simba wakiwa hawana wachezaji wao wengi ambao wenyewe wanawategemea na wanaona bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo walikuwa na dakika karibia 25 hivi za kuweza, na ndani ya dakika hizo 25 walipata goli hilo moja ambao walikuwa walikwenda nalo mpaka ikaenda wakasawazisha. Wao wangetumia udhaifu ule wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi, wasingefika kwenye penalty. Na mtu anaweza akasema wamechoka na nini, lakini hata sisi tulicheza saa 7, jua la saa 7 lilikuwa kali zaidi, wachezaji walichoka, na tumekuja tena tumecheza leo mechi na wao hawakuwa wapinzani dhaifu kama tulivyowazoea, walikuwa wapinzani wazuri, wametupa tabu kwa sababu strategy ya mwalimu ya kuhakikisha watu hawaondoki sana nyuma ilitupa tabu, kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye mbio, tuna Stumai ambaye uwezo wake mkubwa ni anapopata space kubwa nyuma ya mabeki mbele ya goalkeeper, lakini Yanga waliona hiyo kitu wakaziba. Nimpongeze mwalimu kwa kulijua hilo, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu kwa sababu sisi tunatumia wachezaji wa ndani tu, wachezaji wazawa tupo ambao wanaweza kucheza kumbe dhidi ya wachezaji ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti na bado wakapata matokeo mazuri.
Yanga wameanza kuimarika sehemu gani tofauti msimu wa mwaka jana ulioisha na msimu huu?
Kwa hicho ambacho mmekipata leo,
Wamebadilisha kikosi, wameongeza wachezaji ambao ni more competitive kulinganisha na msimu uliopita.
Kwa hicho ambacho mmekipata leo, pengine ni mmewasha taa nyekundu kuelekea kwa kuanza kwa ligi.
Of course tunataka kurudisha ubingwa wetu, na nia ya kurudisha ubingwa ni kwenda pale tulipoachia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, kwa sababu katika eneo la CECAFA hili nimetoka kuongea hapa kwamba tangu mashindano ya vilabu vya wanawake ya CECAFA yalivyoanzishwa, timu za nyumbani ndo zimekuwa zikiwa mabingwa. Tunaona Nairobi Vihiga walikuwa mabingwa, lakini Simba walikuwa mabingwa Chamazi hapa. This time mabingwa wamekuwa wa Ethiopia wenyewe. Lakini timu hii ya JKT ilienda Kampala ndio ikachukua kikombe. Kwa ndo timu pekee yake katika ukanda huu wa CECAFA ambao imewahi kuchukua kikombe nje ya nyumbani kwake, mashindano yakiwa hosted sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora. Sasa tunataka kurudi kule kwa sababu kumbuka tulivyokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika kulikuwa na sintofahamu. Wachezaji tunacheza mchezo muhimu, wachezaji wanatakiwa national team. Unajua asilimia 75 ya national team za nchi hii zinatokana na JKT. Hasa walikuwa wachezaji wanatakiwa under 20 sijui ndio wako kule wanacheza, timu ikaondokewa na wachezaji muhimu 7, wakaja huku, timu kule ikapoteza na huku timu ya taifa pia ikapoteza. Kwa this time tunataka turudi kule tuchukue ubingwa wetu wa CECAFA, tukacheze Champions League, tuwalau tulete kitu tofauti.
Jemedari, umezungumzia kwamba Simba ndio huwa wanawapa changamoto nyingi kuliko Young Africans.
Yes.
Kwa maana hiyo Young Africans leo hakuna changamoto yoyote katika football ambayo tukizungumzia kwenye uwanja ambao walileta.
No, nimesema leo wana kikosi kizuri this time, lakini sio siri kwamba Yanga unavyoiona hii haijawahi hata kuchukua kikombe tangu imeanzishwa kwenye mashindano. Kwanza imechelewa kuingia kwenye mashindano, sio timu ya kwanza kuanzishwa katika timu zetu kubwa tunazozipenda ilikuwa ni Simba, sawa. Then Yanga na wenyewe wakaona oh, wakaanzisha timu yao, ikawa inafungwa fungwa tu, ishafungwa 7 sio ngapi na Simba hao, sio? Lakini kule walikokuwa na mpaka msimu uliopita Msimu uliopita nimekuambia walicheza Simba na Yanga wafungwa tatu Chamazi pale. Kama waonani, sio? Umewaona msimu huu walivyocheza ni tofauti na msimu uliopita. Nimesema huko nyuma timu iliyokuwa inatupa changamoto ni Simba peke yake. Lakini this time kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, maana yake tuna hakika kwamba kuna timu walau timu tatu zinaweza zikakupa changamoto kwenye kugombea kikombe.
Kwa namna sasa ulivyotazama michezo hii miwili kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga na JKT pia Tanzania, unadhani ni nani pengine kwenda kuanza kwa michuano hii ya wanawake anaweza akaleta competition baina yenu na vilabu hivi vingine viwili?
Timu bora ni sisi. Sisi tuna wachezaji, nimekuambia kwenye mpira wa wanawake nchi hii imepiga hatua kubwa. Wameshacheza mashindano mpaka ya World Cup, sio? Wakafika robo finali. Wameshachukua COSAFA mbili, lakini asilimia 75 ya wao wachezaji tunao sisi. Maana yake nini basi? Maana yake sisi tuna kikosi bora. Kwa hiyo hata hao wachezaji tulikuwa tunaambiwa wachezaji hao wa Ethiopia, lakini wachezaji wetu tulivyoambiwa wamesha tushacheza nao mechi kibao, wala hawana tabu. Kiongozi wewe, acha sisi tukakufanyie kazi yako. Na wamefanya hapa vijana.
Tutarajie msimu huu.